Baki kuwa mwema hata katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea, jamani, naomba tusonge mbele. Ameni. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi ni kumshukuru Mungu kwa uzima. Amenipigania, amenishindia kwa mengi, hata tumepatana tena nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu, umefika ni wakati mwingine nakaribisha waimbaji. Na sisi wengine tusimame kwa ishara ya kumheshimu Mungu. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Nakushukuru Bwana ni kwa ajili ya neema umetupatia asubuhi ya leo. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya kibali hiki Masia. Ni wakati na majira kama haya Baba yangu, tunaendelea katika ibada hii Bwana. Tunazidi kualika nguvu zako na uwepo wako katika ibada hii, tukazidi kukuona wewe. Kila mmoja atakayefika mahali hapa Mungu, acha Bwana akapata kukutana na wewe. Takasa mioyo yetu, takasa nafsi zetu, ili Bwana ukapata kufanya ibada pamoja nasi. Na kushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi nimeomba na hata kuamini. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu Tumefika nyumbani mwako asubuhi ya leo. Naomba Mungu kanene jambo, kanene Baba yangu. Najua unaponena kunakuwa na mabadiliko, unaponena kunakuwa na neema ya ushindi. Haijalishi ni siku ngapi amekuwa akinena vibaya, kupitia ibada hii Mungu ukapata kunena jambo. Tunakuamini Mungu unaweza, tunakuamini Bwana unaweza, tunakuamini Yesu unaweza. Ndiposa tumeacha shughuli mbalimbali, tumefika mahali hapa Baba yangu. Naomba Bwana tusaidie. Huyu mgonjwa anahitaji uponyaji, huyu aliyekosa amani anahitaji amani, huyu aliye na vifungo anahitaji kufunguliwa. Baba yangu, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza. Ulisema tukuite nawe utaitika. Itika Bwana asubuhi ya leo, watoto hao wanakuita. Itika Baba yangu, wanaomba ni kwa ajili ya masomo yao, wanaomba ni kwa ajili ya familia zao. Baba yangu, sikia maombi haya, sikia maombi haya Bwana, sikia Baba utujibu, sikia Bwana utufungue, sikia Baba utubariki, sikia Bwana utufungue, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunasema ni asante Baba yangu, ni kwa ajili ya neema yako. Tunasema ni asante Bwana, kwa kuwa unaweza yote. Tunakuamini unaweza, tunakuamini unaweza. Acha Mungu tuwezeshe. Simama nasi Baba yangu katika maisha yetu, simama nasi katika ujana wetu, simama nasi katika maisha yetu, simama nasi Bwana, utusaidie, maana bila wewe Yesu hatuwezi. Tunakuhitaji sana katika ibada hii, ikawa ni ibada ya baraka, ikawa ni ibada ya neema, isiwe ni ibada ya kawaida. Tunaalika uwepo wako Baba yangu, uwepo wako zaidi ya jana, uwepo wako zaidi ya juzi. Acha Mungu kawe nasi, tusaidie Baba yangu, kila atakayefika mahali hapa, kuna kila Bwana umemwandalia, usimnyime Baba yangu. Acha Mungu ukapate kubariki, anayedai kazi ukambariki, anayelia magonjwa ukamponye, maana ni wewe Mungu usiyeshindwa na lolote. Tunasema ni asante kwa maana uko pamoja nasi, kazidi kutuongoza katika ibada hii na ibada zote ziko mbele yetu Mungu. Acha Mungu ukapate kuwa pamoja nasi. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayeweza. Pokea sifa na utukufu, maana Bwana unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi nimeomba na hata kuamini. Ameni. Bwana Yesu asifiwe. Umefika ni wakati mwingine sasa. Tunaenda kwa haraka kwa sababu ya wakati. Tunaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuandae makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Esther. Karibu sana. Karibu katika madhabahu ya Bwana. Wapi shangwe na vigelegele?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Mimi nami ni mmoja wapo wa kumshukuru Mungu, amenipa kibali tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana ingelikuwa ni uweza wangu, hakika nisingefika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu sana. Tunaenda katika maandiko. Kitabu ni cha Mhubiri 8 kuanzia hiyo moja. Amen. Tuamini na tumuombe. Asante Mungu Baba uliyeziumba mbingu na nchi. Ninanyenyekea chini ya mkono wako, mfalme wa amani.
Maana hakika Mungu umeona ni vyema tena vya kupendeza nikapate kusimama katika hii madhabahu yako takatifu. Baba yangu, masaa na majira haya ninachoomba kutoka kwako ni kibali chako Mfalme, ukapate kuniongoza jinsi upendavyo, maana bila wewe mimi siwezi. Neema yako na utakatifu wako na utukufu wako kapate kuzidi kuwa ndani yangu, ili Baba yangu nikapate kunena yaliyo yako, bali nisipate kunena yaliyo yangu. Baba yangu, ninaomba ukapate kunitawala katika moyo wangu na akili zangu Mfalme. Tazama hata waamini wako wamekaa mahali hapa ni kwa ajili ya kulisikiliza neno lako. Hata Baba yangu kapate kusimama upande wao Jehova, ili Mungu neno lako likapate kujaa kwa wingi ndani yao. Ni kupitia kwa jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini, Mungu aliye hai. Amen.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kitabu ni cha Mhubiri, mlango wa 8 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema, ni nani aliye kama mwenye hekima? Naye ni nani ajuaye kufasiri neno? Hekima ya mtu humng'ariza uso wake, na ugumu wa uso wake hubadilika. Mimi nasema hivi, uishike amri ya mfalme, na hiyo kwa sababu umeapa kwa Mungu. Usifanye haraka kutoka mbele ya uso wake, usiendelee kufanya lililo baya, maana yeye hufanya lolote limpendezalo. Kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyu wafanya nini? Aishikaye amri hatajua neno baya, na moyo wa mwenye hekima hujua wakati na ugumu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mara tena. Tunaambiwa ni nani aliye mwenye hekima ambaye anajua kufasiri neno. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye anajua ni kitu gani kilicho kibaya na ni kitu gani kilicho kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na tena hapo hapo tunaambiwa hapa inazungumzia jinsi ya kumtii mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kumtii huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Mungu wetu katika madhabahu yake huwa anamuweka mtu ambaye anakuwa kielelezo kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ni lazima kuwe na mtu ambaye akiongea kauli tunaifuata. Bwana Yesu asifiwe. Naye huyu ni nani? Huyu ni kuhani wa Mungu ambaye tayari alikuwa amemwandaa na amemwandaa katika madhabahu, akamwambia mwanangu, shika hii madhabahu iendeleze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunaambiwa ni lazima tuitii sauti ya yule mfalme aliyewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tufanye kile ambacho anatuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona kuna wakati mwingine unaenda vibaya, huyo ni kama ambaye ni mtu ambaye unamfuata kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na ni lazima umtii kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaona hujaenda vibaya, haimaanishi kuwa unafuata unamwambia ya kuwa hapa umeenda vibaya. Unaambiwa kwani wewe ni nani? Kwa sababu yeye anafanya kitu ambacho kinampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapendezi wewe mwanadamu kwa sababu ameteuliwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe na utiifu na uwe na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe kama mwanadamu unajua ni kitu gani kizuri na ni kitu gani kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima utumie hekima ya kiungu. Usitumie hekima yako. Ni lazima utumie ile hekima ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alikuwa na lengo na sababu kukuwekea huyo mfalme juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijua akikuwekea huyo ni lazima utafuata yale ambayo Mungu atakuwa amemwandalia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ni lazima utatii kila amri, maana uko chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama waumini wa katika kanisa la Jerusalem ni lazima tuwe na utiifu na ni lazima tuwe na kuwa na heshima. Hata mtu akikuona njiani anajua huyu msichana ni msichana wa Jerusalem, ama huyu kijana ni kijana wa Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yuko chini ya mamlaka ambayo Mungu alimchagulia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na mienendo mibaya na ukiwa na tabia mbaya, utakuwa unalitukana kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo utakuwa unamtukana yule mfalme aliyoteuliwa, kwa sababu ni kama hakufundishi, ni kama hakuelekezi njia nzuri, ni kama hakuonyeshi mienendo ya Mungu inafaa iweje. Kwa sababu wewe utakuwa unafanya yale matendo yako ambayo unayaona ni mazuri machoni pako, lakini mbele za Mungu ni chukizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Amekwambia simama, ni wakati wa matoleo, ni lazima usimame, kwa sababu amesimama katika madhabahu, na hiyo madhabahu ndio ambayo imenena na yeye akwambie wewe simama. Lakini usipotii kwa sababu yeye ni mtoto, unasema mimi mwenyewe tayari nimechoka, nimetoka nyumbani nimechoka, naanza kuingia hata sijakaa vizuri, naambiwa nisimame kipindi cha sadaka. Na hata mimi sitatoa sadaka, wenye wanatoa sadaka ni Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itakuwa ni makosa. Unafaa kutii kila mamlaka ambayo imeamriwa na Mungu hapa katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia cheza ni lazima ucheze. Akikwambia simama ni lazima usimame. Akikwambia kaa, kaa. Bwana Yesu asifiwe. Kutii ni kitu kidogo tena sana. Lakini hiyo kutii si tumefanya ni kama ni mzigo. Kwa sababu tumejaa kiburi, tumejaa majigambo. Bwana Yesu asifiwe. Tumejaa madharau. Ataniambia nini huyu? Mwenyewe si mzuri kama mimi. Ataniambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu huwa hatuko hivyo. Hakuna cha uzuri, hakuna cha unene, hakuna cha wembamba. Bwana Yesu asifiwe. Mbele za Mungu tuko sawa sawa sisi sote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye anavuta pumzi ya bure nyingi. Sote tuko the same. Ikikata ujua umekufa. Ukiendelea kupumua jua uhai unao. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye yuko na oxygen nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Uhai ni ule ule mmoja. Roho ni ile ile moja. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye ana moyo mkubwa kumliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaambiwa tutii kila mamlaka ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tii mamlaka ya Mungu, tii mamlaka ya kuhani wako. Bwana Yesu asifiwe. Tii mamlaka ya viongozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Na hata nyinyi watoto lazima mtii. Mtii mzazi wako hata kama unamuona anakukosea kila wakati. Wewe endelea kumtii. Kule kumtii unaweza ukambadilisha akarudi kwenye laini. Bwana Yesu asifiwe. Kama amekuwa ni mtu wa kugombeza kila wakati, lakini wewe nyamaza, usijibizane naye. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka yeye mwenyewe ajiulize, na huyu mtoto wangu mbona simuelewi? Vile ambavyo unamfanyia yote, lakini bado ananitii mimi kama mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku atajua mimi ninafanya vibaya na huyu ni mtoto wangu. Kwa hiyo itabidi na mimi nimsikilize, maana yeye ni mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakuwa umeenda na njia ya kumtii, njia ya upole. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mama amesimama na kugombeza na wewe umesimama unamrushia rushia mikono. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kushindana na yeye kitu gani? Na yeye ndiye ambaye alikuleta duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafaa tuwe watiifu na tuwe wenye heshima. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe tena sana.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Shangwe na makofi mazuri ni kwa ajili ya neno. Yalikuwa ni mafundisho mazuri tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mimi na wewe mpendwa tukajifundishe kumtii Mungu na hata wale walio mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu, tusimame sote, ni wakati wa matoleo. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Bwana ni kwa ajili ya neno lako. Hakika Mungu umenena nasi, umetufunza Baba yangu. Nasema ni asante ni kwa ajili ya neema hii. Umefika ni wakati na majira haya Bwana. Watoto wako wanaenda kutoa sadaka zao Masia. Naomba Bwana akapokea sadaka hizi Baba yangu. Kila lengo analofanya kutolee Baba yangu. Acha Mungu ukapate kufungua. Ikiwa ni kazi ukafungue, ikiwa ni maisha ukafungue. Chochote Bwana anachokitamani Baba yangu kupitia sadaka hii, acha Mungu ukapate kumbariki. Na wale kwa leo hawana, acha Mungu ukapate kuwabariki ili siku nyingine wakapate kukutolea sadaka hii. Ikawa ni sadaka ya manukato, ukaipokea na kuitakabari, na ni kwa jina la Yesu Kristo uliye mkombozi nimeomba na hata kuamini.